Shukran mtazamaji kwa kuweza kuungana nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha. Tuko katika awamu ya Mambo Bayana. Leo asubuhi mtazamaji, tukiwa tunabainisha swala zima la utumiaji mihadarati hususan kwa wanawake na watoto wa kike, imewaathiri kivipi? Inazidi kuathiri jamii, majamii yetu kivipi? Ndio maswala tutakuwa nazungumza asubuhi ya leo na Mary Mbugua ambaye ni mwanasaikolojia, vile vile ni mwanzilishi wa Capilon Counseling and Rehabilitation Center. Nimeweza kufanya kazi na wanawake vile vile na wanaume ambao wana uraibu wa mambo mbalimbali, mihadarati tofauti tofauti. Shukran sana Mary kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo.
Asante.
Labda msukumo wa kuweza kufanya kazi na vijana walioko na uraibu ulitoka wapi?
Ningesema ilianza kama huo msukumo vile unaoita. Manake vile nilivyolelewa katika society ama kwa kijiji, nimeona watu wakitumia, nimeona vile imeweza kuathiri watu. Unakuta mtu alikuwa ni mwanaume ama baba ambaye alikuwa amekamilika kiuzazi, alikuwa anawalea watoto wake na anawatuza. Inafikia mahali ambapo sasa amejisahau, unaona ameingilia katika huu uraibu na umekolea kabisa. So kutaka tu kuishi na wao na kuona wakibadilika warudi jinsi walivyokuwa hapo mwanzoni.
Naam.
Sasa hiyo ndio passion.
Ilitokea hapo kwa kuona watu wakiangamia na majamii, familia zikiweza kuangamia.
Yes. Naam.
Mbona ukamua kwamba utazingatia zaidi wanawake?
Kusema kweli mimi nimefanya kazi sana na wanaume na nimekuwa lengo langu limekuwa ni wanaume.
Naam.
Hata before nianze hiyo Capilon nilikuwa natamani sana ikiwe ni ya wanaume. Lakini sasa nilipofika sasa vile unasema kwa ground mambo ni different. So vile nilifika kwa ground, nilipoanza nilianza kupata enquiries za wanawake. Unakuta wanawake ndio wamekuwa wakiulizia, so kutoka client wa kwanza akakuja ni mwanamke, wa pili akakuwa ni mwanamke. Na kusema kweli katika nchi yetu ningesema ni rehab za wanaume ni mingi sana, lakini za wanawake utakuta ambazo zina specialize na wanawake peke yake utakuta ni chache. So hapo ndipo tumefikia kwa sasa, lakini kwa miaka ya usoni ama wakati ujao tunaona tunaweza hata kuadopt wanaume, manake facility yetu inaweza turuhusu.
Kwa hivyo umesema kwamba wanawake wengi ndio walikuwa wanakuja wanaulizia zile nafasi kama wanaweza pata usaidizi.
Naam.
Wengi huwa hawataki kupata usaidizi. Unakuta kwamba wale ambao labda tutasema addicts, wacha niwaite vile, wana uraibu, hawataki kupeleka katika zile centers na kureform. Hawa huwa wamejitolea, rate yao ya kuweza kureform na kuweza kurudi katika jamii na kuwa watu ambao wanastahiki kwenye jamii iko kivipi?
Niseme ikifika ni kwa addiction, unajua kwa ushauri ama yenye tunaita, nimesikia mkiita kingenge. Kwa lugha ya kingenge tunaita counseling psychology. Tunaamini kwamba mtu yeyote anayekuja kwa counseling ni mtu lazima kwamba kwanza akuwe ametambua ako na shida na angependa usaidizi. Ako na shida na angependa usaidizi. So ikifika kwa addiction iko kidogo tofauti, manake ni kama vile mtu amegonjeka malaria na amekataa kwenda hospitali, yuko tu kwa nyumba. Wewe ukiwa jamaa wake ama familia yake itabidi umshike cha lazima, hata wakati mwingine, wakati ambapo sasa hata yeye hataki kwenda hospitalini, ndio uone angalau amesaidika. Ikifika kwa addiction tunasema ni ugonjwa ambao sana sana tunautambua kwa denial. Denial ni ile mtu ya kujikana. So unakuta wakati mwingi watakwambia, ah, mimi nikitaka kuacha nitawacha, natumianga tu chupa moja tu, hata wiki mzima sijatumia weekend. So unakuta kwa muda mwingi watu ambao wameathirika hawaamini ya kwamba wameathirika, wanaamini bado wako kwenye usukani, wako in control, lakini hali inakuwa si hivyo. So ikifika ni kuwapeleka kwenye rehab ama mahali ambapo wanaweza saidika, si lazima iwe voluntary. So ndio maana utapata hata kwa rehabilitation center utakuta forms mbili, mwenye amejileta, mwenye amejitakia, sasa ni yeye anasign hiyo inaitwa voluntary form, na mwenye sasa ameletwa na jamaa zake, ambapo amefika mahali wanaona huyu tukimwachilia mambo yatazidi kuzorota, sasa huyu anasainiwa na wazazi involuntary form. Wakati atakaa kwenye institution, ikifika mahali aanze kuona shida zake, naone ako na shida na kweli anahitaji usaidizi, ndio sasa baadaye atasign sasa now the voluntary form. Yes.
Wapi ambapo utasema kwamba mimi nimeathirika na madawa ya kulevya? Maanake kuna watu ambao Ni kawaida yao atoke kazini apige chupa mbili aende nyumbani. Kuna mtu atasema kwamba mimi angalau pakiti moja ya sigara nikivuta najisikia niko sawa. Ni wapi utasema kwamba mimi ni mraibu? Na kuna uraibu mzuri na mbaya.
Ah, swali nzuri. Uraibu hauji kwa siku moja. Huwa inaanzia tu polepole. Hata watu wengi ambao wamekolea katika uraibu kwa wakati huu, ukimuuliza utasikia hiyo ya kwanza nilipatiwa na rafiki yangu pale high school ama primary school. Hiyo shash ama bangi nilipatiwa na rafiki yangu, chupa niliiba ya baba yangu kwa nyumba, kwa fridge. Inaanzaga hivyo. So kuna stages tofauti ambazo utajipata tu ukiendelea. Kwa mwanzo utasikia ya kwanza haikukufurahisha, hata umekohoa sana, kama ni sigara, kama ni kuvuta, utasikia huitaki tena, lakini sasa kwa mara tena utatumia, alafu itafika mahali ambapo mwili itatumia. So kwa stage ya kwanza, kama mwenye hajawahi tumia, tunaita experimental stage. So unakuta wewe, I mean si experimental, hujawahi tumia, and then sasa unaenda kwa experimental ambayo hiyo nimesema sasa unatumia, umejaribu, umeexperiment. Ukitoka hapa unaenda kwa stage nyingine tunaita social use. Social use ni ile kuna bash weekend, ni birthday ya mtu fulani, tulikuwa katika harusi ya mtu fulani, so unakuta hiyo unaweza tumia. Na hiyo social use ni ile tunaweza sema, sijui kama nitasema uraibu mzuri, lakini huo si uraibu bado, hujafikia kwenye uraibu, manake hata ikiwekwa kwa glasi unaweza amka na uende uiache tu hapo.
Ah, kwa hivyo huo si uraibu.
Huo si uraibu bado. Hiyo ni ile unatumia sasa socially, you're a social user, tunaweza sema wewe ni social user. Alafu sasa tukitoka hapo tunaenda kwa regular, umezoea sasa, si lazima ikiwe ni sherehe, hata kwako kwa nyumba, ama unapitia kwenye wines and spirits, ama unaenda kwa pedi wewe mwenyewe ama peddler mwenye anauza bangi ama pusher mwenye anauza opioids. Ukienda hapo sasa unakuta hata wewe unajinunulia, and then unaenda sasa umesonga hadi mahali ambapo sasa utafeel hauko kwenye usukani tena. Inafikia mahali sasa unaishi utumie na unatumia ndio uishi. Si kama mwanzo vile ulikuwa unasema, "Ah, leo weekendi nasikia kushikisha," kama ni miraa ama ni nini. Inafika sasa mahali mwili ndio unaitisha na unasema unataka na unataka. Ndio maana unapata wengine wamefikia mahali asubuhi wanachomoa lock. Mambo mengine tunaweza angalia sisi kama jamaa ama marafiki zao. Utaona mtu alikuwa naoga na anang'ara vizuri, amefikia mahali sasa hata kuoga sasa maji Inafikia wakati wengine wanaendaga kwa tap hivi tumaji tuna drop, akishafanya hivi ameoga na ako ready for the day.
Inakuwa tabu.
Wengine unakuta alikuwa anakula vizuri, sasa hata appetite imeenda chini kulingana na ni dawa gani anatumia, juu kama miraa inafanya appetite iende chini. Kuna bangi ziko tofauti tofauti. Kuna yenye itakufanya appetite iende chini, kama unatumia hizi low quality zinafanya ukule sana. So kama mzazi hapo nyumbani unaweza ona hata mtoto wako amefika mahali anakula kupindukia, ungependa kujua analala sana. Pia kama ni wavutaji hawakosi tushimo kwa shati, utapata tu kashimo, kucha utaona imeanza kuwa nyeusi. So kama mzazi ni vizuri, ama kama mpendwa wake ama jamaa ama marafiki pia, utaenda tu kinotice mambo kadha wa kadha kama hayo nimeeleza.
Yamebadilika.
Yes, yamebadilika.
Kwa hivyo ni lazima uwe ni mtu mwangalifu sana ili uweze kujua kwamba huyu amepunguza chakula kidogo, ameongeza sana, amepunguza kilo kidogo, ndo kajua huyu mtu ni mraibu.
Ndio. Kama alikuwa kazini uta notice wako na ile tunaita truancy. Alikuwa ingia saa 2, ameanza kufika dakika 5, na kwa kawaida ameishi kuingia saa 2, unakuta sasa ameanza kuingia bado dakika 5 zimepita. Ama mkiwa kazini, tuseme kama hawa ndugu zangu hapa cameraman, unamuona anakuacha dakika 2 anachomoka, and then anarudi. Sasa unajua ameenda kuseti. So ina happen, utajua kama ni shule, unaitwa shule kila mara, unaambiwa mtoto wako amepotea shule, ama we uliacha mtoto ameenda shule asubuhi hakufika. So ni vizuri ukaa ukijiuliza mambo kama hayo. Naona watu wakicheka.
Unawaona?
So,
Unaona kuna mmoja wao anatoroka toroka hapa, lakini sitamtaja wala sisemi ni mraibu, labda anaenda kujisaidia, sio?
Ukweli.
Ni hali ya kikawaida.
Hiyo ni kweli.
Tukiangalia uraibu hususan kwa wanawake, ina tahadhari yake kwa wanawake, maanake wanapenda kusema wanawake they are the weaker sex, kwamba kuweza kuvamiwa ama kudhulumiwa kimapenzi ni rahisi sana, hususan pale ambapo ametumia madawa ya kulevya. Je, umekutana na wanawake kama hawa na usaidizi wao unawapa kivipi? Maanake kuna tofauti ambaye ya yule ambaye ana uraibu kwake nyumbani na anajiweza na yule ambaye Hajiwezi, ako barabarani, labda anatumia kama ni hii gundi ambayo tunaona akitembea nayo, labda wanajidunga na hawana pahali salama ya kusema kwamba nitalala pahali salama. Umekutana nao na unawapatia usaidizi kivipi?
Asante sana. Kwanza ni vizuri before nifike kwa hiyo nijibu hiyo ya mwisho, ni vizuri kwanza tujiulize panaweza kuwa na utofauti gani kati ya utumizi wa mwanamke na mwanaume.
Naam.
Vile tu umeanzia kuulizia, unakuta mwanamke vile unasema the weaker sex, ni ukweli, manake ukiangalia hata kibiolojia sisi wanawake tunajulikana tuko na ile na homoni mingi kama ile estrogen. Estrogen wakifanya utafiti katika panya, unajua wanafanya utafiti na panya, wakifanya waligundua panya ya kiume na ya kike zikiwekwa pamoja na labda zianze kupewa pombe, utakuta ya mwanamke inakuwa addicted haraka.
Naam.
Inakuwa sasa imeingilia huo uraibu, imezoeana na hicho kileo kwa haraka. Na hata wakati unakuta wakati wataendelea kuongeza concentration ama wazidishe ukali, mwanaume yeye ataweka maji, hii panya ya kiume itaweka maji ama ianze kupunguza, lakini mwanamke atatumia tu. So unakuta kama mwanamke ako more likely ama more susceptible kwa kuingilia uraibu. Jambo lingine tunaweza angalia ni kama digestion yake ya kudigest vitu kama pombe iko chini sana. Kitu ambacho iko juu ni kama utapata nicotine. Nicotine ni ingredient ama nitasema it's the active agent ya tobacco. So utapata wao nicotine inasiagwa haraka, lakini vitu kama pombe, bangi, hizo vitu zingine zinachukua muda kabla ziwe synchronized kwenye system. Metabolism yao iko chini ikifika ni kwa, so unapata huyo mtu mara mingi utakuta ako high. So unaweza kuta hata bangi ya jana bado ndio inashika sahi.
Inatembea kwenye mwili.
Ndio inashika sahi. Hiyo ni kitu moja bado inakuwa sasa imewa expose. Ikifika kwa kisaikolojia unakuta sisi ndio tumeathirika sana kistress. Manake mama ako na mambo mingi anafikiria, alafu pia kijamii utakuta ako nyumbani, pale nyumbani utamkuta ako na watoto. Siku hizi unajaribu kubalance kati ya familia, unajaribu kubalance kati ya kazi, na unataka ukue bado unasoma. Wengine wanatumia ili kuboost. Unataka uwe na energy asubuhi ukiamka, utayarishe mume wako, utayarishe watoto wakienda shule, ufanye kazi za nyumba, alafu uende kazini, alafu uko na evening class. Unakuta wengi sasa wanajaribu kutumia ile ya kuboost, akuwe bado ako na energy hata akifika nyumbani ndio asaidie watoto kufanya homework, kitu kama hiyo.
Kweli.
So wamama vile umesema they are like the weaker sex, ni ukweli wanaathirika sana. Alafu jambo moja ujue, wanawake ni jambo la aibu. Hatujafikia mahali kama society mahali tutakuja tukubali ati uraibu uko katika wamama. Na ni funny ama ni jambo la kuhuzunisha, si funny, ni jambo la kuhuzunisha. Utapata hata utafiti wa wanaume ulifanywa kitambo, wa wanawake ulikuja kugunduliwa way later. Wengi kwa vitabu wanasema more than a century, more than miaka 100 ndio walikuja kujua, oh, kumbe hata wamama wanaweza athirika na wakuwe kwenye uraibu wa mihadarati. Nikiendelea nitasema juu ni jambo la aibu katika jamii, unakuta sasa wamama wengi wanatumia kama wamejificha. Na jambo la huzuni zaidi ni eti mama anapofikia kupelekwa kwenye center ama sasa familia imeona huyu amefika mwisho, ni ukweli amefika mwisho, na haiwezi kuwa kama mwanaume. Kuna vile jamii yetu imeweka wanaume ni kama unaweza, nimesikiza mjadala uliokuwa mwanaume ameruhusiwa kufanya vitu zingine lakini mwanamke hajaruhusiwa. So ikifika ni hiyo, mwanaume anajitokeza na anaonekana mambo yake kwa uwazi, lakini mwanamke anajificha. So utakuta kama ni chupa ataenda anunue hapo Wines and Spirits, afike kwa nyumba aifiche, atatumia wakati wake amejificha. Sasa by the time jamaa ama marafiki wanakuja kugundua, huo ni wakati umesonga zaidi. Na mili yetu, vile umesema tu ya the weaker sex, mili yetu pia haiwezi sitiri kama hiyo addiction. Kama mwanaume ni kama ukigonga mwanaume ngumi na yake kugonga ngumi, huwezi weka kwa the same scale. So unakuta wakati inafikia ni yeye kwenda kwenye center, ameathirika kabisa. Kama ni liver yake unakuta sasa imeathirika kabisa, kisaikolojia ameathirika, manake mama ni mtu wa mambo mengi. Nikikuja sasa kwa swali la mwisho, wakifika kwenye center inakuwa bado wenyewe hawajakubali, manake mama ukimwambia unampeleka mahali, program yoyote ya rehab huanza from 90 days. 90 days sasa tunasema sana sana ni ile ya pombe.
Sana sana pombe, lakini ikifika umechanga, yes, miezi 3, lakini ikifika sasa umeongezea na kulingana sasa na vile utaassessiwa unapofika kwenye center, ndivyo sasa utajulikana utakaa kwa muda upi, lakini the minimum rehab yoyote ni hiyo miezi 3.
Miezi 3.
Ukiambia mama ako na watoto, ako na familia, ukimwambia sasa anaenda kwenye rehab, unakuta nakuuliza, na watoto wangu je, nitawaacha aje? Na mali tulipofikia bado hatujapata ile ati utapata mama anaweza kuja na watoto, hata akikuja na watoto watatu itakata tena kama amehamisha familia. Ule uchungu wa mama kujua ati ataacha watoto, maanake wengi unaona wanatumia ndio waweze tuseme kama kuna mashida za kindoa ama za kifamilia, unaona anatumia ndio akuwe na ile boost, akuwe na ile energy, akuwe sawa. Na sana sana wanawake pia wanajulikana wanatumia ama wana abuse opioids kama painkillers. Ndio sasa akuwe hajachoka, vile nilikuambia, anataka kujirefresh, anafanya mambo haya, ama mara mingi utapata mwanamke anaingilia mambo haya ili afiche watoto wake, awe ni yule mama ambaye ni bomba, awe naficha watoto wake, lakini sasa imefika mahali unamwambia aache wale watoto, sasa ako na shida. Alafu vile vile unajua kina mama ni vigumu sana tujiweke kwenye mstari wa kwanza. Sana sana tunaweka bwana, tunaweka watoto, tunaweka wazazi, tunaweka sisi, tunajiweka kule nyuma. Yes, tunajisahau.
Unajisahau kweli.
So ikifikia kusikiza yule mama ati sasa unajiweka wa kwanza, uko na shida na unaweza pata usaidizi, hiyo inakuwa ni tatizo. Wanapofika kwenye center, wakishafanyiwa hiyo assessment, wakishaanzwa therapy, unakuta sasa huo mtu anaanza kujiamini. Jambo moja ambalo wanawake wana fight nalo sana ama wanapigana nalo ama wako na dosari na hiyo mambo mingi ambayo ni inasumbua wanawake ni kama self esteem. Unakuta huyu mama labda hajipendi, hajiamini, kuna mambo kama body image, na sana sana unakuta kwa mama ukideal na mambo kadha wa kadha kama hayo, ukimwambia, ukimrudishia ile pride ya kujua ya kwamba yeye ni mrembo, ya kwamba yeye amekubalika, ya kwamba yeye ni wa maana. Kama ni mama ameolewa, aliolewa akiwa msichana mchanga, alikuwa na maono na kuna mahali alikuwa amelengea kufikia, alafu ameolewa amejisahau. Sasa kazi yake imekuwa ni kujifungua, kulea familia. Ukimrudisha kwenye ile hali atajijua, ajitambue na ajielewe tena, unakuta sasa hata uraibu inakaa kando. Maanake tunasema addiction ni kama tunda, kuna mizizi ambayo imekolea.
Ni kweli.
So akikuja kwenye center tuna deal na hiyo mizizi na anaweza kusaidika.
Na je, hii support inaweza pewa wakati ambapo labda mama hayuko kwenye center? Manake shida ni akiwa pale. Kwa hivyo kuna uraibu ambao labda unaweza pata usaidizi kabla badala, ukiwa nyumbani badala ya kwenda kwenye center.
Hiyo ndio tunaita intervention, na sana sana hiyo inafanyika kama hujakolea, ukiwa kwenye social use, ukiwa kwenye umeingia kwenye regular, hapo unaweza saidika, lakini inafika mahali na tujue, kwa lugha ya Kiingereza nitasema, uniruhusu nitasema addiction is a mental relapsing disorder.
Naam.
So utakuta mahali imefika wakati ni ugonjwa, kama vile nilianzia kusema, ikiwa uraibu unaishi kutumia na unatumia ndio uishi, ikifikia ni hapo ni ugonjwa na lazima sasa upate usaidizi.
Naam.
Itabidi sasa upate usaidizi, lakini kama ndio unajifunza, ndio unaanzia hiyo prevention part, utasaidiwa. Utaenda hata kwa mshauri na atakushauri na hayo mambo unaweza kuyaacha. Lakini ikifikia ni ugonjwa, then lazima usaidiwe.
Nitarudi kwa ile swali yangu Mary.
Sawa.
Kuna wengi wanasema kwamba ndiyo kwenda rehab na kutafuta usaidizi uraibu unasaidia kwa kiwango fulani, lakini nasema wengi wa wale ambao wamekwenda wameregelea tena uraibu. Ni kwamba huwezi acha kabisa, ama ile shinikizo ama mwili hutaka tu, hakuna kupona. Ni kama mafua, unasema kwamba huwezi pona mafua, itatulia kwa muda fulani, kidogo kidogo izuke tena.
Uraibu kama vile nimesema kwa kimombo ni mental, it is a mental relapsing disorder.
Naam.
Relapsing ni kumaanisha ni kitu ambayo inarudi, na cha kusikitisha ni kwamba addiction ama uraibu hauponwi. Si kama ile utaenda ukiwa na tuseme ulikuwa unaumwa na tumbo, uende upewe dawa na tumbo ipone na itulie na iache na itairudia kuma tena.
Itulie.
Ukija kwenye center ama ukianza treatment, ikifika ni kwa addiction, unasaidiwa kumanage, ni unasaidiwa kuweza kujikimu kila siku kila siku. Ni kama tu ugonjwa wa sukari. Ukiwa na ugonjwa wa sukari lazima udunge ile insulin, uangalie diet yako, ujue lazima uexercise, mambo kama hayo. Si kusema umepona sukari, lakini unasaidiwa ndio umanage kila siku. So ni ugonjwa ambao unaweza rejelea, lakini ukisaidiwa kujua kumanage hiyo ina ukifika kwenye ni kutibu addiction, kuna mambo ambayo yanazingatiwa katika program. Tuseme kuna sasa kama ile tunaita AA, hii ndio Alcoholics Anonymous. Unakuta hiyo ni program ambayo inatumika dunia nzima, ni iko consolidated vizuri sana, inakuja kama package. Au ni wenye wanatumia pombe. Ikifika ni hawa wanatumia hard drugs na opioids, au tuna hiyo program yao ni Narcotics Anonymous, lakini ilianza kama AA, NA wakaomba kutoka hapo, so ni kama one and the same, only that kuna tofauti kidogo sana. Mkishawafunza hiyo, unakuta kuna anajielewa, anajua kuna spiritual being ama mtu ambaye anaweza msaidia katika huo uraibu, tunaitanga spiritual course. Alafu tukitoka hapo tunawafunza kitu kama psychoeducation, ndio uelewe madhara, maanake wengine hata wakiingilia katika uraibu wanadhania tu ni raha. Sasa kwa mfano kama saizi ukipata, sijui kama umejua statistics wa Kenya, tunaambiwa saa hii yule mtu mchanga zaidi wa kwenda rehab ni class 4. Utapata hata mtu wa class 4 saa hii ameathirika kiuraibu. Mtoto kama huyo akiingilia hakuwa anajua ati kuna madhara ambayo yako mbele yake, alikuwa anadhania tu ni ile raha tu. Na unakuta sana sana nitajie kama wanawake, unajua wanawake vile tumeumbwa tunapenda kuhusiana, tuko relational. Unakuta wengi tuseme kama wanaingizwa na boyfriend zao ama bwana zao, tuseme mimi sikuwa nakunywa, boyfriend yangu anatumia, hata kama ni kujidunga. Sana sana juu tuko relational, utakuta ninaji sasa mimi nadhania nafanya vile kwa upendo, lakini nafikia mahali na kwa sasa ni ugonjwa. Sasa tunakufunza hiyo psychoeducation, tukwambie madhara ya hiyo damage yake yenye inafanya kwa akili yako, kwa nini umekuwa ukibehave vile umekuwa ukibehave, manake wengi hawaelewi. Ukishajua na ukishagundua na mahali umefikia na mahali unaendelea ama unaelekea ukizidi kutumia na kujua ya kwamba unaweza reversiwa, hiyo pia inawasaidia sana. Maanake unakuta kama addiction, wakati utapata intervention, utapata usaidizi, kama liver ni organ ile moja ya mwili ambayo ukiachia hata kama ilikuwa imebakia kapisi tu inamea tena, ina grow tena. So unakuta unaweza saidika, mwili wako unaweza rejelea vile ulikuwa. Kama brain ukizidi kutumia, kuna vile huwa inapata tuseme kama mashimo, inakuwa iko damage, na wakati unaacha unakuta sasa imeanza kuregenerate tena. So utapata huo usaidizi. Wengi wakijua huo ukweli na wakigundua, unaona wanaachia hapo. Tunawafunza tena kama life skills. Ukiwafunza life skills sasa ni kama hiyo kujijua, mimi ni nani, nijue kujifanyia decisions zangu mimi kama mwanamke. Yes, niko na mume, niko na watoto, mimi najua pia na mimi, je, niko wapi? Ukishawafunza hiyo yote kama package, watafanya sports na atafanywa therapy hiyo one on one, tunaita one on one counseling. Akifanya hiyo anajua mashida zangu na anadeal kama vile nilikuambia. Sasa unakuta ameanza kudeal na mizizi. Akisha deal na mizizi, matunda nayo inaenda tu imekauka. Tukikata mti kutoka kule kwa mizizi tung'oe mizizi, si mti definitely utakauka. So inakuwa imemsaidia. Kuna ile one on one, I mean, kuna ile sasa group therapy wakiwa wengi, nikikusikia wewe nisikie mwingine, sisi wote tukiwa na mshauri hapo, unakuta pia ni mambo ambayo yanasaidia. So tunakuequip wewe uende sasa uweze kudeal na mambo ambayo yamekuwa yakikusukumia kwenye uraibu.
Naam.
Yes.
Sasa tutasimamisha vipi? Maanake tayari tumesema kwamba mwanamke ndio nguzo ya jamii. Na umesema kwamba wanawake ndio wako na ile kiwango cha juu ama likelihood zaidi ya kuwa waraibu. Vile vile hao ndo wanaathirika zaidi. Kwa hivyo tutawezaje kuhakikisha kwamba ule mti haumei, hakuna mbegu, hakuna maji, hakuna jua, hakuna hewa, yani haiwezekani. Maanake mwisho wa siku yeye ndo anaathirika zaidi, na akiathirika yeye watu wengi wanaathirika. Kwa mfano kama ni hawa watu wanaoketi barabarani ama wanaishi barabarani, ni mzazi ako na mtoto, anaweza kosa hata kujua kwamba ana mtoto, tuanzie hapo, ama akampoteza. Na yule mtoto pia atakuwa bila kujua mapenzi ya mama. Kwa hivyo kabla tujaingilia hapo, kuna jinsi ya kuhakikisha kwamba huyu mwanamke tunamkinga na uraibu?
Hilo ni swali la kijamii sasa. Tutarudia sasa kwa kijamii, tutarudia kwa serikali, kila mtu
Naam. Utatushauri tufanyeje kama mshauri, kama mwanasaikolojia?
Asante. Kila mtu sasa lazima acheze na ashikilie role yake. Na tutaanzia huyu msichana akiwa mdogo.
Naam.
Alizaliwa vipi, amelelewa vipi, kama vile umesema wengine hawajapata huo upendo. Na kitu ambacho ni cha kushangaza ama unfortunate ni eti ukiwa kama msichana tunajua love wetu wa kwanza ama mpenzi wetu wa kwanza ni baba yetu. Ni anafaa kutuonyesha jinsi ya kupendwa, ni anafaa kutuonyesha jinsi ya tutakavyo ruhusu mwanaume mwingine atutreat sisi wenyewe.
Naam.
Kama baba alikuwa akitumia na mimi namuona nikiwa mtoto mdogo katika zile tunaita formative years. Sasa naelewa upendo ni akikunywa, na mara mingi unapata akikunywa atashinda akicheka, atashinda amefurahi, ukimuitisha kitu anakupatia. So unakuta sasa kama mimi kama msichana niki grow up nitajua hayo ndio mapenzi.
Naam.
So sana sana utakuta sasa navutiwa. Hata naweza kuwa sitakuwa nikipenda ama nikifurahia, utakuta nitakuwa nimechukia na nitakuwa na chuki sana, na nitakuwa nikisema huyu aliruin maisha yangu na sitawahi taka mtu, lakini ujue mimi hiyo ndio definition yangu, akili yangu kwa unconscious yangu ilisha record ikasema haya ndio mapenzi. So utakuta sana navutiwa. Kwa hivyo kama mzazi ni vizuri tujue sana na tujiadhari sisi kama wazazi, tujue tunakuza kizazi kijacho. Tabia zangu nijue zitakuja kuathiri watoto wangu hadi kwa maisha ya usoni. Na unfortunately utakuta mimi nikiwekwa hicho kidonda, watoto wangu wapitie na wengine wapitie. Kwa hivyo tunarudi katika miundo msingi ya kijamii na kifamilia. Pili utakuta trauma. Unaona kama trauma ile hiyo tunaita kama ulipitia kitu kikakushtua ama kikakuadhiri sana sana, vile umesema kama wanawake tunapitia kama hiyo sexual abuse ama wanabakwa ama wanafanywa mambo mengi, hata kupigwa, hata kuona wazazi ama mama yako akipigwa na baba yako ama pia baba akipigwa na mama. Hayo ni mambo pia huwa yanatusukumia ama yanasukumia wanawake sana. Kwa hivyo nyumbani, baba, mama, wazazi, hata majirani ni vizuri tuchunge hawa wachanga, manake wana grow, na ile wakati wata grow wata practice yenye wamekuwa wakiona na wakiangalia. Pia lazima tusaidie wanawake kujijua, kujipenda, kujiamini na pia waweze kujitokeza ile ya niko na shida. Tuache kuwaona ni kama ukiwa na shida mama hufai kuwa na shida katika society, lazima ujifiche. Tuwape ile platform ya kujiongea, waache kuonekana ni kama ukijiongea sasa wewe uko weak. Tuweze kuencourage, wanaweza ongea. Kama tuseme wamama, unakuta kama alikuwa ameathirika sasa na hiyo trauma kitambo, unakuta sasa anatumia painkillers kila siku, anazi abuse, hata kahawa ku abuse kila siku, mambo kama hayo. So tuambie ukiwa na shida enda na ujiongee. Pia sana sana unakuta siku hizi, sijui kama umejua Kenya tuko ranked fourth in Africa, na unakuta globally tuko ranked tuko ma top 10 even globally. Tukianzia kwa depression ni sisi tumetangulia. Unakuta sasa watu wengi hata wajitokezi kwenda kwenye mshauri, kwa mshauri. Watu wengi hata wataki kuona psychiatrist. Kama wengi huu unawaambia tafadhali enda uone psychiatrist. Unajua sisi kama washauri tunafanya kazi kwa pamoja na psychiatrist.
Naam.
Mimi kama mshauri nitakushauri na tutafanya hizo sessions, lakini mimi siwezi kupatia dawa. Mwenye anaweza kuassess na prescribe dawa ni psychiatrist. Kwa hivyo lazima tufanye kwa uhusiano wa karibu sana. Kuna mwingine unamuona unamwambia mali imefikia, naomba tafadhali uende uassessiwe na psychiatrist. Ikifikia hapo anakuambia mimi si wazimu. Unajua tuondoe hiyo kasumba ya ati ukienda kuona mshauri wewe ni wazimu, ukienda kuona psychiatrist wewe ni wazimu. Tukiweza kuondoa hiyo kasumba kama society, pia wataweza kujikubali zaidi na wajue mental health ni important. Ni kama vile unaamka asubuhi ukiwa na mafua unasema wacha niende nione daktari. Na ukienda hata kwa daktari ni wa encourage, ni waambie ukienda kwa daktari ukiwa na mafua, imagine unaweza enda na kupatia dawa na upone, lakini kidogo kidogo mafua yarudi. Utarudi kwa daktari kumwambia hukunitibu vizuri?
Hapana, huwezi.
Unajua, so ni kujaribu kila wakati.
Naam.
Hata kwa walio na familia ambao wamewapeleka rehab na wamerudia, wasife moyo mpaka ile wakati utafeel I have done enough, na mimi sasa hata kitu yoyote ikifanyika mimi niko sawa. Na sasa nisisitize hapa kwa mental health sana sana, unakuta watu wanaona ni kama ni hukumu ya kifo.
Juu umeenda umeambiwa uko na tuseme kama schizophrenia, umeambiwa na bipolar, ningependa kuencourage niwaambie tumieni hayo madawa ambayo utaprescribiwa na psychiatrist, na ujue hata ukitoka huko ni vizuri uendelee na mshauri, maanake huyo ni atakusaidia kudeal sasa na hiyo yenye nilikwambia ni mizizi. Ikifika kwa serikali, tuzingatie tu pia girl child, manake pia amebebeshwa mambo mengi, na siku hizi tunajua girl child ameangaliwa vizuri kuliko boy child. Lakini tuzidi kwa sana kuangalia.
Shukran sana Mary Mbugua kwa kupata wasaa kuungana nasi asubuhi hii ya leo.
Karibu.
Kongole kwa kazi nzuri ambayo unafanya kuhakikisha kwamba mtoto wa kike, wanawake na vijana hawawezi kuathirika na mihadarati ambayo imesumbua sana vijana wetu.
Asante.
Shukran mtazamaji kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo kwenye kipindi Kudzacha. Kwa niaba ya wote walioweza kufanikisha kipindi hiki tunasema shukran sana. Mimi ni Kadzo Mungela, hadi Ijumaa ijayo, barikiwa.